Sisi kama Wamasai ni watu ambaye kwa miaka mingi ni watu ambaye wamenyanyaswa sana, tumedanganywa sana, tunawekwa nyuma. Kama ni vyeo katika serikali hatupati, kama ni manafasi hatupati, na ndio ilifanya sisi wengine sasa tusimame imara, tuseme lazima tupate haki yetu. Hiyo miaka mingi tuliambiwa reli inapita hapa inaenda mpaka Kisumu. Hiyo reli ikafika pale the middle of nowhere ikakufia hapo, ingine ikaenda Naivasha. Nataka kuwatangazia kwamba hii serikali tumeilazimisha sasa iweze kutupelekea reli yetu, na hiyo reli inakuja kumalizwa kidogo. Tumepigana miaka mingi kusema hii Masai Mara yetu ni mzuri, tuwe na airport. Sasa katika hii serikali, na nawaambia hivyo ukweli, airport ya Narok itamalizwa katika muda wa miezi 9. Maendeleo hapa Narok, na ndio tunaona progress inaanza kuingia. Sio ni kitu ya maana, ndio tuweze kuendelea. Hiyo ndio hapo ndio Ledama hapo sasa. Anaambia Junet tupita, Junet anamwambia pita hapa, tunapita hapa. Raila anasema hapa tu tunapita. Wanga anasema ni hapa. Na ndio unaona tunaleta hiyo maendeleo hapa. Lakini mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kuanzia sasa lazima sote tujue ya kwamba Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye aliona mbali. Kama si Raila na venye Junet amezungumzia hapa, walai watu wengi tungekuwa msitu saa hizi tukipigana. Hiyo lazima tushukuru Mungu sana kwa sababu ametusaidia kwa hiyo. Mimi sitaki kuongea mingi, siku hii ilikuwa ni siku ya Mheshimiwa Gladys Wanga. Lakini nimesikia ile mambo ambayo umesema. Nimefurahi sana kuona madada zangu kina mama ambaye ako hapa. Nimemwomba Gladys Wanga atakuja, alafu nitatuma msichana wangu mmoja.